Idea. Hallelujah. An idea that will give you power. An idea ambayo itakufanya upate kutengeneza pesa. And give you power to make money, to make wealth. Praise the Lord. Hallelujah. Now let's look at the first step. The first step when God gives you power. The first step when God gives you power to make wealth, the first step you have to make is to obey.
Amen.
Praise the Lord. Amen. Obedience is paramount when you want to make up what? When you want to listen from God. Praise the Lord.
Amen.
Because God is going to give some of you power to make money. And as I said, the power God is going to give you, He is going to give you an idea.
Amen.
Ah?
Amen.
Praise the Lord. He's giving God an idea. Watu wanapata idea hapa. The idea God gives you is not the idea you know. It's not the idea you have the experience of. It's not the idea that you understand. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
The power God is giving some of you today is not the power you understand. It's not the power from any other place. Because the Bible says it's not by power nor mighty, but by the Spirit of God.
Amen.
Praise the Lord. And therefore God is giving us power. Praise the Lord. And the power, as he said, is the power of an idea. In the book of Genesis chapter 26. Read Genesis 26, Warren. Please, are you there? Genesis 26. Genesis 26 verse 1. Then you read verse 13.
Genesis 26 verse 1. There was a famine in the land besides the first famine that was in the days of Abraham. And Isaac went to Abimelech, king of the Philistines, in the Gerar. Verse 13. The man began to prosper and continued prospering until he became very prosperous.
Verse 2.
Verse 2. Then the Lord appeared to him and said, "Do not go down to Egypt. Live in the land of which I shall tell you."
Praise the Lord. Amen. I want you to listen up very carefully for your scripture ambayo imesomwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. The one is that Isaac alikuwa anataka kuondoka mahali alikuwa anaishi aende kwa nchi ya Misri ili apate chakula kule, kwa sababu nchi ya Israeli mahali ambapo alikuwa anaishi kulikuwa na ukame. Are you there?
Yes.
Kulikuwa na ukame na pia tena kulikuwa na drought. Nakumbuka drought? Praise the Lord. Yeah. Hallelujah. Kulikuwa na ukame na kulikuwa na drought pale. Yaani kulikuwa na jua limekuwa limepiga kila mahali na kila mahali pamekauka. Najua watu wa Western hapa nje hamjawahi kuona mambo ya drought. Ilikuwa imefanya watu wengi hawana pesa, hawana chochote, hawana chakula. Basi Isaac kama binadamu akasikia kwamba kule Misri kuna nini? Kuna mvua kule Misri, kuna kila kitu kiko kule. Na yeye akaamuka akasema, mimi sasa nitachukua jamii yangu niende wapi? Kule Misri, kwa sababu hapa kuna njaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanaume ambaye wako na akili zinafanya hivyo, si ndio? Wanaume ambaye ana akili na ng'ombe wake anatafutia ng'ombe wake mahali pa kupata chakula, si ndio? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakai tu hapa kufia hapo, hapana, mpaka atembee aende mahali ambapo anaweza kupata chakula, si ndio? Kwa sababu hapa ni ukame, hatuwezi kuendelea kukaa kwa ukame, lazima tuondoke kwa ukame tuende katika sehemu zingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wakati ambapo alikuwa anafikiria kwenda Misri, Biblia inasema kwamba Mungu akapaza sauti, akazungumza na yeye na akampatia idea.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na idea ambayo Mungu alimpatia sio idea ya kawaida. Sema amen.
Amen.
Akamwambia usiondoke hapa uende Misri. Wote tunaelewa hali ya Misri. Naelewa hali ya Misri inamaanisha nini? Watu ambao wanatoka huko city wanaenda kutafuta kazi wapi? Wanatoka mashambani wanaenda kutafuta wapi? Nairobi kutafuta nini? Kazi. Watu ambao wanatoka hapa wanaenda Arabia kutafuta kazi. Wasichana wetu wametaabika kule Arabia kwa sababu wanaenda kutafuta kazi mahali ambapo wanaweza kupata chakula. Lakini wanapoenda kule wanapotoshwa, wanafanywa njama mbaya, and you find that now they are really spoiled. Wengine wametoka hapa wanaenda kutafuta kazi Nairobi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya! Sababu huku nyumbani kuna nini? Kuna ukame. Lakini pale wakati ambapo kulikuwa na katika hali ya ukame mwingi, Mungu akashuka chini na idea na akamwambia Isaka kwamba usiondoke.
Amen.
Sema amen. Nina wazo mzuri kwako, usiondoke hapa, kwa maana hapa hapa nitakupatia wazo na wazo hilo litatenda kazi. Hata kama haliwezi kutenda kazi kwa wengine, wewe ambao ni wangu, wewe ambao umenichagua, litatenda kazi. Haleluya! Nakwambia kwamba Mungu anapokupatia wazo fulani, Mungu anapokupatia idea fulani, usithubutu kuenda kureason na yeye, usithubutu kuanza kupishana na yeye, usithubutu kwenda katika kuleta experience yako ya kwamba mimi ninajua inafanyikana hivi, mimi ninajua inafanywa hivi. Hapana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia kwamba baki hapa, na akamwambia kwamba sasa hapa vile umebaki, chukua mbegu yako. Bwana asifiwe sana. Nenda upande,
Amen.
panda mbegu yako hapa. Haleluya. Biblia inasema kwamba wakati ambapo unaambiwa panda mbegu yako hapa, Biblia inasema kwamba jamaa akaangalia na kwamba ni nini hii ananiambia, sababu kulikuwa na ukame. Naelewa ukame kweli? Bwana asifiwe sana. Ukame, ng'ombe wote hawana chakula, nyasi yote imeenda, watu hawawezi kupanda chochote, na huku Mungu anamwambia kwamba chukua mbegu uende ufanye nini? Upande. Bwana asifiwe sana. Isaka kwa sababu yeye alikuwa anatii. Niliwaambia kwamba the first step, praise the Lord, eh? The first step for moving ahead, the first step for prospering is obeying the word of God.
Amen.
Obedient.
Amina.
Praise the Lord. Obedient, obeying the word of God. Obeying the word of God without giving up the reasoning. Human reasoning should not be there. Praise the Lord. Eh? The human reason is what makes us not to go ahead. The church has remained poor. The church has remained the same place because wanataka waende jinsi mataifa wengine wanaenda. Wanataka kufanya vitu jinsi mataifa wengine wanafanya vitu. Hawajua kwamba wana Mungu ambaye anafanya mambo tofauti.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba basi Isaka akachukua jembe, akachukua jamii yake, akachukua wafanyakazi wake, akasema anza sasa. Wakaanza kulima. Ane, abantu babayenganga. Abantu babayenga. What is happening? What are they doing? What are they normal? Wanaanza sana kufanya hii kwisha, hii kwisha. Huyu mtu ambaye amekuta nje yetu hii ni kwisha. Lakini yeye hakukufa moyo. Watu wengi huwa wanakufa moyo. Mungu anapowaambia waende kufanya kitu na wanaona wengine wanawachekelea na wanaona wengine wanawadhuburu na wanasema kwamba hawa hawana chochote wanafanya, wana give up, wanakufa moyo na hawaendelei. Lakini thank God Isaac hakufa moyo.
Amen.
Usikufa moyo katika idea yoyote ambayo Mungu anakupatia.
Amen.
Usikufe moyo katika hali ya kujilinganisha na wengine. Usikufe moyo katika hali ya kusikiza mambo ambayo watu wengine wanasema. Sikiliza yale ambayo Roho wa Mungu anasema, sio yale ambayo watu wengine wanasema.
Amen.
Idea ambayo Mungu anakupatia ambayo itakufanya kwenda mbele ni idea ambayo haijaonekana mahali popote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wewe kama mtu wa Mungu, hakikisha kwamba umesikia sauti ya Mungu. Sababu sauti ya Mungu hiyo unapoisikia na kuitii itakufanya kutembea na Mungu na itakufanya kunawirika na itakufanya kuendelea mbele badala ya kukaa mahali pale.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo Isaac akaanza kupanda. Na alipanda nyingi.
Hey.
Alipanda nyingi. Na hakuna mvua. Hangojei mvua ionekane. Kama vile wengine wanangojea mvua, yeye anapanda. Yeye anaendelea anapanda. Akapanda kabisa mashamba acres na acres. Acres na acres. Praise the Lord. Yeye anapanda na watu wamchekelea. Anapanda na watu wamchekelea. Baada ya kumaliza, Mungu akamuuliza kwamba umemaliza? Ah, sawa sawa. Na Mungu sijui ilifanya gani. Sijui kama mvua ilinyesha ama haikunyesha. Lakini Biblia inatuambia katika tunapoendelea mbele ya kwamba baadaye Isaac alivuna.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Alivuna, akavuna mavuno mengi.
Ambayo mtu mwingine hajawahi kusikia, lakini mtu huyu akitii Mungu na afanye hivyo, Mungu anapata utukufu.
Amen.
Isaac alikuwa mtu mzuri ambaye alitii kwa ile nguvu ambayo Mungu alimpatia.
Amen.
Mungu gave him up an empowerment of an idea. Praise the Lord. Eh?
Amen.
He didn't give him money. He didn't give him up anything else. He gave him an idea. But the church today, they want money. Praise the Lord. Eh? They want God to give them money. And that's why they go out to lick up people's boots. Like the way Isaac alikuwa anataka kwenda wapi? Misri. Ili alick watu wengine boots. Alisema kwamba afanye na bendo, afanye vitu vingine ambavyo haviwezekani ndio apate ujira wake wa kuendelea mbele. Bwana asifiwe sana. But we see here a man that trusted God, a man that believed God, a man that knew God can do something.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inamalizia katika mstari wa 13, tunapouangalia mstari wa 13 kwamba and the man waxed rich, and he waxed rich, and he continued being rich. And that's why I can come up with your kind of message over here, that this man, because he obeyed up the Spirit of God, he never remained the same. Ilikuwa imefanya watu wengi hawana pesa, hawana chochote, hawana chakula. Basi Isaac kama binadamu akasikia kwamba kule Misri kuna nini? Kuna mvua kule Misri, kuna kila kitu kiko kule. Na yeye akaamuka akasema, mimi sasa nitachukua jamii yangu niende wapi? Kule Misri, kwa sababu hapa kuna njaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanaume ambaye wako na akili sana fanya hivyo, si ndio? Eh? Mwanamume ambaye ana akili na ana ng'ombe wake, anatafutia ng'ombe wake mahali pa kupata chakula, si ndio? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakai tu hapa kufia hapo, hapana, mpaka atembee aende mahali ambapo anaweza kupata chakula, si ndio? Kwa sababu hapa ni ukame, hatuwezi kuendelea kukaa kwa ukame, lazima tuondoke kwa ukame tuende katika sehemu zingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wakati ambapo alikuwa anafikiria kwenda Misri, lazima kwamba Mungu akapaza sauti, akazungumza na yeye na akampatia idea.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na idea ambayo Mungu alimpatia sio idea ya kawaida. Sema amen.
Amen.
Akamwambia usiondoke hapa uende Misri. Watu naelewa hali ya Misri. Naelewa hali ya Misri inamaanisha nini? Watu ambao wanatoka huko city wanaenda kutafuta kazi wapi? Wanatoka mashambani wanaenda kutafuta wapi? Nairobi kutafuta nini? Kazi. Watu ambao wanatoka hapa wanaenda Arabia kutafuta kazi. Wasichana wetu wametaabika kule Arabia kwa sababu wanaenda kutafuta kazi mahali ambapo wanaweza kula chakula. Lakini wanapoenda kule wanapotoshwa, wanafanywa njama mbaya, and you find that now they are really spoiled. Wengine wametoka hapa wanaenda kutafuta kazi Nairobi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Sababu huku nyumbani kuna nini? Kuna ukame. Lakini pale wakati ambapo kulikuwa na katika ukame mwingi, Mungu akashuka chini na idea na akamwambia Isaka kwamba usiondoke.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nina wazo mzuri kwako, usiondoke hapa, kwa maana hapa hapa nitakupatia wazo na wazo hilo litatenda kazi. Hata kama haliwezi kutenda kazi kwa wengine, wewe ambao ni wangu, wewe ambao umenichagua, litatenda kazi.
Amen.
Haleluya. Nakwambia kwamba Mungu anapokupatia wazo fulani, Mungu anapokupatia idea fulani, usithubutu kuenda kuishi na yeye, usithubutu kuanza kupishana na yeye, usithubutu kwenda katika kuleta experience yako ya kwamba mimi ninajua inafanyikana hivi, mimi ninajua inafanywa hivi. Hapana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia kwamba baki hapa, na akamwambia kwamba sasa hapa vile umebaki, chukua mbegu yako.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Nenda upande,
Amen.
panda mbegu yako hapa. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba wakati ambapo unaambiwa panda mbegu yako hapa, Biblia inasema kwamba jamaa akaangalia na kwamba ni nini hii ananiambia, sababu kulikuwa na ukame. Naelewa ukame kweli? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukame, ng'ombe wote hawana chakula, nyasi yote imeenda, watu hawawezi kupata chochote, na huku Mungu anamwambia kwamba chukua mbegu uende ufanye nini? Upande. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Isaka kwa sababu.
Praise the Lord. Obedient, obeying the word of God. Obeying the word of God without giving up the reasoning. Human reasoning should not be there. Praise the Lord. The human reason is what makes us not to go ahead. The church has remained poor. The church has remained the same place because wanataka waende jinsi mataifa wengine wanaenda. Wanataka kufanya vitu jinsi mataifa wengine wanafanya vitu. Hawajua kwamba wana Mungu ambaye anafanya mambo tofauti.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba basi Isaka akachukua jembe, akachukua jamii yake, akachukua wafanyakazi wake, akasema anza sasa. Wakaanza kulima. Ane, abantu babayenganga. Abantu babayenga. What is happening? What are they doing? What are they normal? Wanaanza sana kufanya hii kwisha, hii kwisha. Huyu mtu ambaye amekuja nje yetu hii ni kwisha. Lakini yeye hakukufa moyo. Watu wengi huwa wanakufa moyo. Mungu anapowaambia waanze kufanya kitu na wanaona wengine wanawachekelea na wanaona wengine wanawadhuburu na wanasema kwamba hawa hawana chochote wanafanya, wana give up, wanakufa moyo na hawaendelei. Lakini thank God Isaac hakufa moyo.
Amen.
Usikufa moyo katika idea yoyote ambayo Mungu anakupatia.
Amen.
Usikufe moyo katika hali ya kujilinganisha na wengine. Usikufe moyo katika hali ya kusikiza mambo ambayo watu wengine wanasema. Sikiliza yale ambayo Roho wa Mungu anasema, sio yale ambayo watu wengine wanasema.
Amen.
Idea ambayo Mungu anakupatia ambayo itakufanya kwenda mbele ni idea ambayo haijaonekana mahali popote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wewe kama mtu wa Mungu, hakikisha kwamba umesikia sauti ya Mungu. Sababu sauti ya Mungu hiyo unapoisikia na kuitii itakufanya kutembea na Mungu na itakufanya kunawirika na itakufanya kuendelea mbele badala ya kukaa mahali pale.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo Isaac akaanza kupanda. Na alipanda nyingi. Alipanda nyingi. Na hakuna mvua. Hangoje mvua ionekane. Kama vile mwingine anangojea mvua, yeye anapanda. Yeye anaendelea anapanda. Akapanda kabisa mashamba acres na acres. Acres na acres. Praise the Lord.
Amen.
Yeye anapanda na watu wamchekelea. Anapanda na watu wamchekelea. Baada ya kumaliza, Mungu akamuuliza kwamba umemaliza? Ah, sawa sawa. Na Mungu sijui ilifanya gani. Sijui kama mvua ilinyesha ama haikunyesha. Lakini Biblia inatuambia katika tunapoendelea mbele ya kwamba baadaye Isaac alivuna.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Alivuna, akavuna mavuno mengi.
Amen.
Dori, you are supposed to be here. Nikienda wrong unasema haraka hiyo vile lugha ya Kiswahili. Praise the Lord. Akavuna nini? Mavuno mengi. Praise the Lord. Na watu wakashangaa. Wakashangaa, what happened? What happened kwa hii mtu? Huyu mtu nini ilifanyika na huyu mtu? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kama Mungu anataka ku identify, kama Mungu anataka ku identify wewe ili apate nini? Utukufu. Bwana asifiwe sana. Anataka mtu ambaye atatumia ndio apate utukufu.
Amen.
Sema amen. Hallelujah. Kwa sababu anapeana idea ambayo mtu mwingine hajawahi kusikia, lakini mtu huyu akitii Mungu na afanye hivyo, Mungu anapata utukufu.
Amen.
Isaac alikuwa mtu mzuri ambaye alitii kwa ile nguvu ambayo Mungu alimpatia.
Amen.
Mungu gave him up an empowerment of an idea. Praise the Lord.
Here beginning a small business, but because you have obeyed God, God has told you to do that business. You are not doing business because so and so is doing. You are not doing business because you want to put someone down. You are not doing business because it is being done here. You are going for a unique business in this market.
Amen. Amen. Amen.
You know, many people don't want to go for unique. Watu wengi wanataka kufanya vitu ambavyo wengine wanafanya. Hiyo ni mawazo yako. That's why you fail. You fail kwa sababu unataka kufanya kile kingine mtu mwingine anafanya nini? Anafanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hautaki kusikiliza sauti ya Mungu. Hautaki kukaa mahali pa Mungu usikilize sauti ya Mungu ndio Mungu akuelekeze kwenda kufanya kile ambacho unataka kufanya. Unataka kufanya kile Omari anafanya. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni mawazo yako.
Amen.
Vile mawazo yako haina nguvu za kutosha, itakuangusha. Mwaka huu tunasema kwamba Mungu atusaidie. Mungu asaidie kanisa. Hata katika hali ya expansion hatutaendelea na mawazo ya wengine. Hatutaendelea na mambo ya watu wengine. Tutaendelea na mawazo ya nani? Ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number 2 ni ya kwamba you can never get the idea of God until you wait upon him.
Amen.
Praise the Lord. Ideas of God don't just come. You must wait upon him. You must wait upon God to give you power. You must wait upon him to give you empowerment. Praise the Lord. Because when you wait upon him, he gives you power. He gives you a power to move or to succeed in what you are doing.
Amen.
Many people, when you reach up in the area of really waiting upon God, it becomes hard for them. Praise the Lord.
Amen.
In the book of First Kings chapter 18 verse 41. First Kings.
41, 46. Then Elijah said to Ahab, "Go up, eat and drink, for there is the sound of abundance of rain." So Ahab went up to eat and drink, and Elijah went up to the top of Carmel. Then he bowed down on the ground and put his face between his knees, and said to his servant, "Go up now, look towards the sea." So he went up and looked, and said, "There is nothing." And seven times he said, "Go again." Then it came to pass the seventh time that he said, "There is a cloud as small as a man's hand rising out of the sea." So he said, "Go up, say to Ahab, prepare, prepare your chariot, and go down before the rain stops you." Now it happened in the meantime that the sky became black with clouds and wind, and there was a heavy rain. So Ahab rode away and went to Jezreel. Then the hand of the Lord came upon Elijah, and he girded up his loins and ran ahead of Ahab to the entrance of Jezreel.
Praise the Lord. Listen to the story very well. Here there was drought also. Praise the Lord. You know, God works up things when there is a hard.
Amen.
When there is a hardness, if you listen up the Spirit of God, God prospers you.
Amen.
Praise the Lord. Like we have been moving up from a hard period, a hard time, a hard year, where we are locked, where nothing was happening. Now, they are the only people when about to listen to the Spirit of God, that God will give them the right direction.
Amen.
Praise the Lord. Those who listen to God, God will give them the right direction. When the Bible talks of rain, it talks of riches. It talks of success, succeeding.
Amen.
Praise the Lord. Eh?
Amen.
Hallelujah. And so the Bible says here that there was drought for 3.5 years, and things had turned up really bad, from worst to worst.
Amen.
But that time, Elijah, the servant of God, came and met up Ahab. And when he met up Ahab, he told Ahab, "Ahab, listen to me. I have gotten a word from God that God is going to release rain." That's what I'm telling you today. I've also gotten a word from God that God is going to give Elijah went up and confronted up Ahab and told him, be careful. Prepare yourself now, because it is going to rain in abundance.
Amen.
Praise the Lord. I have got to prepare you. And prepare yourself, because there is wealth that's going to come your way that if you're not prepared, you are not going to control it.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And there's wealth coming up your way. Some of you think that have looked up so difficult. They are coming your way that you will not be able to control. And therefore, I have told you, come and prepare.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
That time, it was drought everywhere. Ahab looked up at the man of God. He said, don't joke with me. What are you trying to say? You man, you have brought problem in Israel. From the time you said there should be no rain, there was no rain. At this time we have been looking for you. And now you come again, you want to cheat us that you're going to have the rain. No, it can't be there. You are cheating us. But he said, believe me, because the word the Lord has said. The Lord has sent me to you. The Lord has told me that he is going to bring the rain. And when the Lord says he's going to bring, he is going to bring rain. Praise the Lord.
Amen.
And Elijah said, okay now, you are an Egyptian. Go and eat. Praise the Lord.
Amen.
Go and eat well. Go and drink. Praise the Lord.
Amen.
As a king, go and drink. Go and feel well. Go and sleep in the warmth. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And him, he chose to go to the mountain to wait upon God.
Amen.
Listen to me here. Praise the Lord. Amen. Two kind of people that are also found in the church. Praise the Lord. Eh? The two kind of people are also found up in the church. In the church. Those who look for luxury. Those who want to eat. Those who refuse even to pray. Those who refuse even to fast. Those who eat up from time to time. They don't want to fast. They don't want to wait upon God. They cannot miss tea. They cannot miss up amengere. They cannot miss up amakarange. They can't miss usera. They have to take usera. They have to take a strungi. Praise the Lord. Hallelujah. Hata kama ni mkafu, watakuja mkafu. Instead of badala ya kukaa tu bure, and they are going to ask God and pray God, they will rather take mkafu than praying and fasting. Two kinds of people in the church. Praise the Lord.
Amen.
They never fast. They cherish food. They say food for the body. Food for the stomach. Praise the Lord.
Amen.
When the pastor says, let's wait upon God so that things can be fulfilled in our life, they say, forget about that thing. Pastor, it's only you can be able to do it. You go and wait upon him. And we are going to eat. Praise the Lord.
Amen.
You will find them eating. They never miss any meal. These are the two kinds of people we found there. One who wanted to eat. Anakula chochote. Hata kama ni machira, afadhali akule machira tu. Hata kama ni mapera, afadhali akule mapera. Praise the Lord. To quench up the thirst, to quench up the hunger. Praise the Lord. Just to fill the stomach. You know, it's not bringing up anything. Because kama unakunywa usera and makarange, what are you adding? Are you adding anything up? Unakunywa usera, unakula nini? Amakarange. Unajua makarange kweli? Eh? Yaani mahindi ambayo yamekarangwa tu, si ndio? Eh? Timeketi, si ndio? Eh? Wewe unakula timeketi na nini? Na usera. Eh? Timeketi na nini? Na usera, eh? Kwa sababu unaona kwamba wala badala ya kufanya nini? Ya kuomba. Unaona kwamba hakuna nguvu kwa kuomba. Kuna nguvu kwa makarange na usera. Kuna nguvu kwa makarange na strungi. Praise the Lord. Eh? Wewe unaona kwamba nguvu zako zinapatikana pale. Kwa hiyo kuna aina mbili ya watu, ya Ahab na nani? Na Elijah. Praise the Lord. Uchaguzi ni wako. Wakati huu ambao tunaona kwamba uchaguzi ni wako, mahali ambapo wewe unajua kwamba nguvu zako zinapatikana. Ahab nguvu zake zilikuwa zinapatikana kwa chakula. Nguvu zake zilikuwa zinapatikana kwa pesa. Nguvu zake zilikuwa zinapatikana katika vinywaji ambayo alikuwa anakunywa. Na Elijah akajua kwamba huko ndio nguvu zake zinapatikana.
Amen.
Lakini akasema kwamba mimi nami nguvu zangu zinapatikana wapi? Mlimani. Praise the Lord.
Amen.
Biblia inasema kwamba na Elijah yeye akaenda mlimani, akaanza kuomba ya kwamba baraka zake zishuke, akaanza kuomba ya kwamba mvua inyeshe, mvua inyeshe wakati kule wapate baraka zake vile alikuwa amesema. Now Elijah na Firstborn kule wapi? Kule Mumias. Niliambia nurses hapana. Mpaka nione bibi yangu akizaa mtoto. Hapana cheza hapa mimi. Lakini kaenda akaambia unataka kwenda wewe ona ona ona. Nilitoka tu huko nikaanza kurudia kule kutumia bia kwenda. Yaani bibi yangu alikuwa kwa uchungu mwingi. Bwana asifiwe sana. Kwa uchungu mwingi. Mwana wala huyu. I just look at it. Bwana asifiwe sana. Mwana walanga huyu. I cried together with her. I cried more than she cried. Praise the Lord. Yeah? Hallelujah. Eh? Ninakwambia kwamba you see hakuna vya bwerere, hakuna vya bure. Wakristo lazima wafanye kazi ndio wapate. Any idea God gives you, you must work for it. Praise the Lord. You must work for it. Mambo ya uzembe, mambo ya ukatu, mambo ya kusema kwamba nikienda kuomba nitapata ya kuja, hapana. After prayer, you must work for it. Praise the Lord. Listen, even as we saw up the issue of who? Of Isaac. Si ndio eh? Alipatiwa idea, alafu akaenda kufanya kazi. Wakristo wamekuwa wazembe. Wakristo wamekuwa watu wa kukaa tu. Wakristo wamekuwa watu wa kukaa tu na kutembea tembea hapo na pale. Maombi hawawezi kuomba, hawafanyi yote. You know what you're saying also, maombi ni kazi. Praise the Lord. Amen. Ni kazi. Ndio sababu yule akaenda pale na akaomba na akakita kita chini na akaomba akasema waje enjongele chokora hoyo olutsuikone ndio. Mtakatifu akaenda akapata hakuna, akarudi tena akaomba akaomba akaomba, akaenda kule akasema Bwana njoo kwa hali Bwana iliyoko ndoto hii inaonyesha kwamba alikuwa amechoka, alikuwa anasikia uchungu na alikuwa anatazamia kwamba ikuja haraka. Bwana asifiwe sana. Lakini haikuja haraka mpaka mara ya ngapi? Ya saba. And that's why we are saying that they must be persistent on the vision God has given you. Persist on. Things don't just come. Bwana asifiwe sana. God doesn't cheat. God doesn't lie. When he gives you an idea, it will come to pass. Even if it tarries, it will come to pass. You need to persevere. You need to continue follow it up. It will come to pass. Many people give up. Many people lose hope. Beyond your region of moving beyond your place is the step of prayer.
Amen.
I said it. Praise the Lord. A step of what? Prayer. You must be able to be a prayerful person on the idea God has given you. It's true God has given an idea, but you must pray on that idea. Look at it. God had given up Elijah an idea that the rain was going to come. That true? Yes. Praise the Lord.
Amen.
But Elijah didn't just sit there also. He went up and began praying. Praise the Lord. He prayed. He worked upon it up before it came. Hallelujah.
Amen.
So we are saying, as God brings up idea in your life, please don't forget the issue of prayer. This time people are praying. We have declared our prayer for the whole month. But if I may ask, if anybody has really prayed and fasted in this church, can I ask young people and see if you are faithful to raise up your hand? If you ever fasted up even for a day from the time this month began, can I ask?
Yes.
Huh? You'll find very few here have obeyed up the issue. Some sympathy, some no. Praise the Lord. You will never fulfill your vision if you're not a prayerful person. Let me repeat that again. Hautakamilisha. Is that true?
Maono yako.
Maono yako. Kama wewe ni mtu wa kula chakula tu, kama wewe ni mtu wa kula tu na kukaa huko na una disobey. Disobey ndio nini?
Kutotii.
Na unakataa kutii. Praise the Lord. Unakataa kutii nini? Ile wazo ambalo Mungu amekupatia, yale ambayo viongozi wamekuambia, unakataa kutii kwa sababu wewe unajua njia zako. Hautakamilisha ono lako, hautakamilisha your idea, hautakamilisha your dream. Our dreams are backed up by prayer.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
There's nobody who has ever been great, whom I've never read, used to be a man who prayed. Praise the Lord.
Amen.
Look at Moses. He's given an idea that he's going to deliver out the what? The Israel from Egypt. What does Messiah?
Amen.
What does he do? He goes to pray for 40 days. And if God amemwashua anaenda kudeliver. Praise the Lord.
Ukiomba, Biblia inasema kwamba in verse 8 inasema kwamba na nguvu zikashuka chini kutoka mbinguni.
Amen.
Hallelujah. Hebu verse 8, can you read verse 8? Kiswahili 8.
8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi.
Hallelujah. Yesu alikuwa ameachia hawa mamlaka ya kwamba watahubiri injili kokote duniani, lakini akajua kwamba kwa nguvu zao, kwa elimu yao, kwa ujasiri wao, kwa maarifa yao hawangeweza kamilisha ile ono.
Amen.
Ndipo akaona kwamba lazima waende wapi? Juu mbinguni kuomba, wangojee kwa Mungu. Mungu aachilie nguvu, Mungu aachilie nini? Madaraka, ili hao watu wafanye gani? Waende. Bwana asifiwe sana.
Amen.
We are talking up of being empowered. Praise the Lord.
Amen.
Being empowered to succeed. Sema amen. Behind there, as we looked up at Elijah and Ahab, I may have finished up that part. Elijah na Ahab walipokaa pamoja, wakitaka sasa mvua imekuja, what happened? Elijah akafanya nini? Akaambia Ahab, basi anza. Chukua gari lako, chukua mambo yako, sasa anza, weka moto, anza kwenda Israeli. Na mimi ninabaki. Mbona hakumwelewa kwamba mwambia kwamba nipe lift? Wakristo wanapata lift baadaye. Wakristo wanapata lift, wanapata lift kweli kweli, eh? Kubebwa na wengine. Eh? Wakristo wanataka wabebwe wengine na wengine. Kila wakati wanataka wabebwe na wengine, wabebwe na wengine, eh? Lakini hapa Elijah hakutaka kubebwa na nani? Na Ahab. Sababu alikuwa na nguvu zake.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Alijua kwamba amepokea nguvu kutoka kwa maombi, yeye amepokea nguvu. Hahitaji kukaa kwa mgongo ya mwingine, hahitaji kutegemea mwingine, hahitaji kutegemea kazi ya mwingine, hahitaji kutegemea maono ya mwingine. Anajua kwamba yule ambaye anapeana maono, yule ambaye anapeana nguvu, nimempata na amenipa nguvu. Sema amen. Haleluya. Wakristo ambao hawategemei Mungu, hao wanategemea wengine, wanapanda kwa migongo za wengine. Riding up on other people's backs. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Maono ambao wengine wameona ndio wanataka kule. Ndio unapata kwamba watu wengi ni haja ya kutafuta kazi. Oh, wewe. Huyo mtu ambaye anakuandika kazi, kwani yeye sio binadamu kama wewe? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye sio binadamu kama wewe? Eh? Sasa alikuwa na dream kama ile Mungu ambaye anakupatia wewe pia tena. Bwana asifiwe sana. Ndio kazi ikapanuka, ndio kazi ikapatikana mzuri, ndio akaanza kuandika kazi.
Amen.
Watu wengi wanataka kuandika kazi na huku hao wenyewe wanaweza kuwa waajiri.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Elijah alikataa kubebwa na mwingine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alikataa kubebwa na mwingine, akajua kwamba mimi mahali ambapo nguvu zinapatikana zile nimepata, sitaki nguvu zingine zozote, nimepata nguvu zangu, najua nitafika kabla wewe utafika. Haleluya.
Amen.
Lazima kwamba kuna watu ambao ni competitors. Sema amen.
Amen.
I'm happy. Nimekuja hapa, nimekaa hapa kwa muda kidogo. Nisikie ku sound kwa hiyo hapo. Sikie ku sound ya vyombo hapo. Sikusikia sound yote ya pale vyombo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa